Sheikh Ngwali akizungumza baada ya kukagua msikiti unaoendelea kujengwa Kidoti, amesema vijana wengi kwa sasa hafuati misingi na maadili ya dini, hivyo husababisha kukaa mitaani bila shughuli za msingi.
Tuchangie kwa hali zote tunazoweza kuchangia ili kuendeleza jengo letu hili na kuendeleza Uislamu wetu ili jamii yetu iwe nzuri na iwe bora zaidi.
Katibu wa ofisi ya Mufti Sheikh Fadhil Suraga amewataka Waislamu kuongeza nguvu zao kwa kutoa michango yao ili msikiti huo ukamilike kwa wakati na kuweza kuwasaidia waumini kufanya ibada.
Hivyo natoa wito kwa waumini popote pale walipo hapa Zanzibar na nje ya Zanzibar kwamba huu mradi ni wa kwetu sote. Kwa hivyo mtu kwa nafasi yake, mtu kwa alichokuwa nacho, basi ni nafasi kubwa kuja kutoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mungu ameahidi kwamba tutaikuta.
Akizungumzia hatua iliyofikia ya msikiti huo, makamu mwenyekiti wa jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz, Amiri Wakati Hassan, amesema katika ahadi zilizotolewa asilimia kubwa bado hazijakamilishwa, hali inayosababisha kusita kuendelea kwa hatua nyingine za ujenzi.
Mara hii ijtimai itafanyika tena pale pale ilipofanyika mwaka jana Kidoti. Na hii ni kwa sababu ya maombi ya Waislamu mbalimbali ili kuweza kutekeleza zile harakati na mambo ambayo tuliacha, kwa mfano kama ujenzi wa msikiti na ujenzi wa mambo mengine mbalimbali. Kwa upande wa ujenzi wa msikiti, alhamdulillah tunashukuru tumechukua hatua moja kubwa sana nzuri. Tunatoa shukurani kwa Waislamu wote walioshiriki kwa njia moja au njia nyingine katika kufanikisha hayo.
Ijtimai ya kimataifa mara hii inatarajiwa kufanyika tena katika kijiji cha Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, mwezi Mei, baada ya waumini wengi kuomba ifanyike huko. Nikiripoti kutoka Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwanajuma Said, ZBC.